Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Karibu sana kwenye muda mwingine tena mzuri huu ambao tunakwenda kuzungumza kwenye recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Kama kawa kwenye recap tunazungumza vitu ambavyo vimetokea hapa nyumbani Tanzania kwenye industry yetu ya burudani. Na wakati mwingine tunakuwa tunajadili video zilizotoka, video za moto ambazo zimetoka katika kipindi hiki, au sio?
Yeah.
Yeah.
So leo kuna vitu gani utavifahamu, lakini kwanza yote kwa yote, mko poa wazee?
Yeah.
Tuko fresh kabisa.
Salama kabisa.
Sasa Jux ameachia video ya wimbo ambao upo kwenye album yake ya The Love Album. Ni wimbo sio mgeni kwenye masikio ya watu, lakini sasa hivi ndio ameamua kutoa video yake. Video imeongozwa na Ivan.
Ivan.
Ivan naona ana balaa sasa hivi. Unaona balaa alilofanya mle ndani.
Jamaa anakuwa.
Anawasha moto back to back, na naweza kusema kwamba anajaribu pengine kukimbizana na kasi ya directors wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Unaelewa ushindani wa directors umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi Tanzania, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi haonekani mtu mmoja tu, unaona. Kwa hiyo ili uendelee kupata hizi deals ama wasanii waendelee kukutumia, lazima ufanye kazi kali. Ndio kitu ambacho hata Ivan anakifanya. Ukiangalia hata video zilizopita mpaka leo amekuja kufanya kuonekana tena kwenye Sio Mbaya ya Jux, unaona the way ambavyo bado anaendelea kumaintain ubora wake, lakini kuna vitu ambavyo vinazidi kuongezeka kwenye kazi yake.
Na kingine unajua lazima uangalie ule ukubwa wa wimbo. Umeona, kwa sababu ile ngoma jinsi ambavyo ilivyo ingekuwa ni kosa kubwa sana kama angefanya kitu kibaya mule, kwa jinsi ambavyo ngoma yenyewe ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo ilibidi afanye unyama wote.
Okay. Aliwahi kufanya interview wakati ameachia album hii ya The Love Album Kenya. Alifanya media tour, akazungumza baadhi ya nyimbo ambazo zinaongelea reality ya maisha yake yalivyokuwa. Na Sio Mbaya ni miongoni mwa hizo nyimbo ambazo ukiusikiliza kwa makini utagundua kabisa kwamba anazungumzia mahusiano na mwanamke ambaye sasa hivi hawako naye pamoja, ambayo ni Vanessa Mdee.
Yeah.
Na 100% hii ngoma ni dedication kwa Vanessa, ambaye naye tushafahamu kwamba asha move on, yupo na maisha mazuri sana na mahusiano yake na Rotimi.
Yeah.
So wimbo huu ndani kinachozungumzwa hapa, unajua ni ile stage ambayo unaona kabisa kwamba uhusiano unaenda upogo, unaenda kufa huu.
Yeah.
Na anasema kwamba alipokuwa akimwangalia mpenzi wake anaona huzuni kwenye macho yake.
Hapo anasema chombo kinaenda mrama.
Yeah.
Yaani kwa tafsiri rahisi kinaenda mrama.
Chomo kinaenda mrama hiki. Unaona kabisa hapa kama vile mapenzi hamna tena, au sio?
Yeah.
Na hicho ni kitu ambacho kinamuuma, na kwa sababu anagundua kabisa kwamba mpenzi wangu huyu kuna jambo halifurahii lakini hasemi, au sio?
Yeah.
Yeah.
Inatokeaga wakati mwingine, na kwa wale ambao wana experience na mahusiano ya muda mrefu na mtu mmoja, utagundua kwamba kuna wakati unahisi kabisa kuna kitu lakini hataki kusema, au sio?
Yeah.
So yeye pia nadhani kipindi kile ambacho wao walikuwa washafikia hiyo stage, then anamuona Vanessa akiwa sio mtu wa furaha, na pengine tunaweza kuwa tumepata majibu zaidi sasa hivi baada ya Vanessa kuja kueleza sababu ya yeye kuacha muziki, kwa sababu alisema alikuwa na depression na aliingia kwenye utumiaji wa vilevi sana, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa nadhani katika hicho kipindi alikuwa anaona huzuni kwenye macho ya Vanessa, na ndio maana akawa ametunga wimbo kama huo. Na naamini pia labda kuna baadhi ya vitu mimi naamini Jux imekuja kumsurprise leo hii Vanessa kuja kusema, kwa sababu sidhani kama anafurahi kuona kwamba yeye pengine alikuwa sehemu ya maisha ya Vanessa ambayo ilikuwa hana furaha, kwa sababu sasa hivi unaona Vanessa alivyo, she's
Yeah.
Yeah, sure. Yeah.
so happy na nini, na mara nyingi watu tunasema hivi, Jux anajisikiaje kwamba kumuona Vanessa yuko hivyo sasa hivi, yani like yani kwa roho ya kawaida ya mwanaume unaona kama vile labda mimi sikuwa nafanya kazi yangu inavyotakiwa, lakini kwenye wimbo amesisitiza kwamba sisemi mabaya, yani kwamba anamuongelea kwa mazuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kwa experience ya breakup yao ni ngumu sana kumsikia Jux akimwongelea vibaya Vanessa. So nadhani ni wimbo ambao ulikuwa ni closure kwamba sasa it's done, hamna namna, kila mmoja ame move on.
Yeah.
Jux alijaribu ku move on lakini haikuwork out kwake na Naika, lakini Vanessa naona kama vile imeweza ku work out vizuri, na ni wimbo ambao kiukweli umeweza ku make sense zaidi sasa hivi ambapo video imetoka.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Unajua kwa mtu ambaye ukijaribu kuvaa viatu vya Jux utaelewa ni vikubwa kiasi gani kukutosha.
Yeah.
Unaona, kwa sababu ukiachilia mbali alichokuja kusema Vanessa kupitia podcast yake akieleza changamoto ambazo of course wengi tulishaziongea, watu wamezisikia na nini, ile namna ambavyo waliachana, Vanessa aka move on, ka move on tena akaja kuingia kama ka upgrade hivi, kaingia kwenye sehemu nyingine ambayo naona sasa hivi kama tunavyosema na furaha, tunaona hayo social media, na Rotimi ambaye ni mpenzi wake amekuwa akikiri waziwazi kwamba Vanessa ni mwanamke special, yani anamtreat kama malkia, unaona. Na Jux tena huku naye akaja kumove on kuingia na Naika ambaye mahusiano yao hajakaa muda mrefu yamevunjika. So sasa hivi ni kama yupo nje ya mchezo, anaona tu Vanessa akiwa na furaha na nini, maisha yanaendelea, yeye yuko single. Maybe hata kama ana mtu huko hajaweza kumtambulisha pengine public na nini. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo naweza kusema kwamba hata kama wimbo huu umeandikwa muda mrefu, bado unaishi kwenye maisha ya Jux ya sasa hivi, kwa vile ambavyo unaweza nikajaribu kuvaa viatu vyake na mimi je ningejisikiaje kuona kama nilikuwa ni mtu ambaye nimespend muda mwingi na mwanamke kwa naye pamoja, kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja vipi kwa muda mrefu sana, mahusiano wamepitia hizo changamoto ups and downs na nini, baadaye boop wameachana.
Yeah.
Sasa hivi Vanessa she's happy, ana furaha sana kama hakijawahi kutokea kitu. Na mtu kama Vanessa anafika kwenye stage sasa hivi hawazi tena muziki, unaona, pengine hii inatoa majibu kwamba yupo katika sehemu sahihi sana ambayo sasa hivi ana uhuru pengine wa kufanya vitu ambavyo yeye vinampa furaha na nini. Na ukizingatia Marekani lockdown bado inaendelea kwenye baadhi ya maeneo, watu kama kina Vanessa na Rotimi, juzi nilikuwa naangalia wakati wana premiere video yao ya In My Bed, wanasema kwamba wao wako ndani bado hawajatoka, maisha yanaendelea ndani tu. So imagine miezi yote hivi kakaa ndani, ana furaha, hawazi kwa sababu haingizi hela, sijui hela labda zinaingia kwa namna tu ya endorsements na nini, sio?
Yeah.
Lakini kwa namna nyingine yote ile atengeneze hela yoyote, ila bado unaona kwamba ana furaha. So hii inaonyesha kwamba mwanaume aliye naye anampa vitu ambavyo Jux alishindwa kumpa, kwa tafsiri ndogo ya haraka haraka. So of course kwa hiki ambacho anakieleza Jux ni kweli anamzungumzia mwanamke na kumwambia kwamba sio mbaya, najua unajisikia vibaya, usihofie kuniambia au vipi, lakini naamini kwamba ni maumivu ambayo hata yeye sasa hivi ana experience kuona kwamba pengine kuna namna alishindwa kumfikisha Vanessa kwenye level fulani hivi ya kumfurahisha zaidi.
Na kufikia wakati msanii tumeona si mara ya kwanza wasanii wakizungumza maisha yao kupitia nyimbo. Ni mara nyingi sana nakuta mtu anakwenda anaandika ngoma akizungumza pengine ambacho kimemkuta au pengine kimetokea kwa nyakati fulani, mpaka mtu anaamua kuchukua kalamu na kuandika mistari kuhusu maisha, hasa kwenye mahusiano. Utaelewa kwa jinsi gani alikuwa anaumia kuona kwamba hili penzi linazama, hili merikebu inakwenda mrama, unajua zile. Kwa hiyo hapo napata picha ni kwamba ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Jux. Anatamani kujua mtu wake anapitia nyakati gani, anaona kabisa mambo yanakwenda tofauti, lakini ni ngumu kuweza kuelewa. Kwa hiyo inafika wakati tunaona ni ngoma ambacho pia kimefanya ngoma kuwa na utamu zaidi, kwa sababu muhusika ameelezea ambacho kimetokea. Umeona, japo kimemgusa yeye, lakini kwa upande mwingine utakuta pia watu wanapitia katika hali kama hizo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo sababu kubwa pia ya kuifanya ngoma hii kuwa nzuri masikioni mwa watu wengi ni kwamba imegusa uhalisia wa msanii husika, lakini pia hata kwa maisha ya kawaida watu wanakuwa wanapitia vitu kama hivyo, hasa katika mapenzi.
Yeah. Na video nilikuwa nakwambia Chris kwamba yule mrembo ambaye ametumika, ambaye ndo ameanza naye mwanzoni pale ile concept wako studio. So nadhani kwa picha pale wanaelezea maisha yaliyokuwepo ya Jux na Vanessa kwamba wote walikuwa ni waimbaji studio, sometimes wanakuwa pamoja na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia angalia umbo la ule mrembo, ni umbo kama la Vanessa hivi, yani Walichotofautiana tu ni kwamba yeye kidogo ni mweupe, Vanessa unajua ni maji ya kunde,
Yeah.
Yeah.
lakini ukiangalia muonekano ni kama Vanessa hivi.
Hata usoni ukiangalia sura kwa mbali, wamezingatia vitu hivyo.
Nadhani yes, yeah, kuna namna, yeah. Nadhani ni kitu ambacho amekifanya makusudi kabisa kutafuta msichana ambaye ana muonekano kidogo unaofanana na Vanessa.
Hata nywele ambavyo ameweka zile nywele zake, V alikuwa anapenda sana kuvaa nywele za namna ile.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na pia kutengeneza ile scenario ya kwamba Vanessa yuko busy muda mwingi, unajua photoshoot na vitu kama hivyo. Alafu kuna kisu kimewekwa pale ambaye ni kama makeup artist ambaye kumbe
Yeah. Yeah.
Yeah.
anamzunguka mwenzie, unaona?
V. Yeah.
Alafu Jux kama anajua hivi. Ndio maana kuna ile sehemu wamekutana huyo makeup artist wake, wamebusiana kabisa, ile lips zimegusana. Lakini pia namna ambavyo mwanamke anamwangalia Jux kwenye baadhi ya scenes, unaona kabisa kwamba
Kuna jambo hapo.
wana jambo hili. Lakini mwishoni ndio hivyo, bibie yule ambaye mara nyingi kwenye hiyo photoshoot anaonekana ana tension sana, yani hajatulia. Pale mwishoni ndio akaona, ndio kikaibuka hiyo ugomvi ukaibuka, then Jux ametokea.
Ukasichap.
Lakini nadhani pia wanatuonesha namna ambavyo labda baadhi ya kile ambacho tunakiona hapo kilikuwa kinatokea pia kwenye maisha yake Jux. Na ukiangalia unaona kwamba labda yeye ndo alikuwa na tatizo kwa maana alivyoijenga video.
Yeah, kwa kile ambacho kimeonekana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Na Vanessa nakumbuka kwenye interview ambayo kuna moja interview alifanya akaongea hilo kwamba ilifika muda ilikuwa ni mapenzi kama, yani sio mapenzi tena, ni ushikaji, yani ilikuwa ni usela sana, na ndo ilipokuja ile mambo ya kutoa mapenzi ya kisela, nadhani ilikuwa na reflect kilichokuwa kinaendelea kwenye mahusiano yake.
Okay.
Kwa sababu anasema ilifika muda wakawa yani unajua yale mahusiano ya mtu na rafiki yake ndo point ambayo alifikia yeye na Jux. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unachokisema inawezekana ni kweli, kwa sababu mkishafika kwenye level hiyo ina maana tena hakuna ile feeling ya mtu na mpenzi wake, kwa sababu kila kitu mnachukuliana poa poa tu. Huwezi kumzingatia kwa sababu pengine ushamweka katika level ya rafiki. Na ubize kama unavyosema inawezekana ni vitu ambavyo vimechangia. Na kingine kibaya, kwa sababu unaelewa wote walikuwa wanafanya muziki, alafu Vanessa ni mtu ambaye wa kusafiri safiri sana, kama unavyoelewa alikuwa ni mtu safari za nje nyingi na nini. So kwa Jux naye unaelewa kuvumilia kweli kipindi chote hicho ukawa uko sawa. Mpenzi wako anakuambia sijui niko Lagos, na tour sijui wapi, nimeitwa wapi. Inahitaji uvumilivu wa namna yake, na ukizingatia huko anakoenda nakutana na mastaa pengine zaidi yake Jux. Kwa hiyo kidogo kuna moyo fulani ambao kama mwanaume utafanya ujisikie tofauti, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bwana, anasema ukishakubali kuyavulia maji nguo basi huna budi kuyaoga. Na Jux inaonekana akajaribu kuyaoga, alafu mwisho wa siku yamekuwa ya moto, ikabidi yatoke.
Imekuwa na upupu, so ya moto, imekuwa na upupu.
Maji hayo
Maji
Yeah,
yanawasha.
ya upupu ni
nawasha.
Maji yawasha hayo.
balaa.
Lakini anasema ukinimiss nipigie, au sio? Sidhani kama hicho kinawezekana sasa hivi kwa Vanessa, kwa sababu hata video kama hii Vanessa sidhani kama anaweza kuiangalia, kwa sababu italeta memories mbaya, lakini pia itaonyesha picha mbaya kwa mpenzi wake sasa hivi Rotimi.
Yeah.
Na ukiangalia maisha ya Vanessa ni kama amekata kabisa connection na sisi huku.
Yeah.
Yani kama kaanza upya kabisa, hataki kabisa kukumbushwa na ushubwada huku nyumbani.
Yeah. Yeah.
Maisha yake yote amededicate sasa hivi kwa mpenzi wake Rotimi. Na unaona kabisa kwamba ameweka kila kitu pembeni, yeye amebaki kuwa cheerleader tu wa kila anachokifanya Rotimi.
Rotimi, yeah. Yeah. Kabisa.
Hata yeah, kwa sababu like yuko proud sana na kile ambacho Rotimi anakifanya.
Trust me, mimi sijawahi kumuona Vanessa akiwa na furaha.
Yeah.
Maybe alikuwa nayo, alikuwa haoneshi, ambayo ninaiona sasa hivi akiwa na Rotimi, kwa sababu angalia hata video zao wanazoziweka huko, it's so funny, yani the way ambavyo wanaishi na nini. Yani imekuwa muda sasa, yani unaweza ukadhani kwamba Vanessa na Rotimi ni watu ambao pengine wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka mingi, wamezoeana sana, wakati ni muda mfupi sana tumeanza kuona pamoja na mahusiano bumu yamekuwa hayo, lakini unaona the way ambavyo wana furaha na nini, na pengine Rotimi amejua namna ya kumtreat Vanessa.
Yeah.
Labda inawezekana kuna qualities ambazo Vanessa alikuwa anazihitaji amezipata kwa Rotimi. That's why ana furaha sasa hivi. Ukimwangalia ni mtu ambaye hata sura yake inaonyesha kwamba like she's happy, yani kuna furaha ipo inatoka moyoni.
Au tuseme kwamba wataalamu wa mambo, pengine kipindi Vanessa na Jux wanaanza mahusiano, kipindi ndo wanaanza, Mambo haya pengine yalikuwepo, sema yalikuwa hayajakuja huku mitandaoni na pengine watu hawakuona.
Sasa kwa nini unajua?
Lakini baadaye sikia sasa, lakini baadaye sasa tumekuja kuona imekuwa tu shida, penzi limevunjika.
Yeah.
Lakini inawezekana mwanzoni mwa penzi yalikuwa mambo moto moto kama haya ambayo tunaona kwa Rotimi na V. Lakini tofauti labda Rotimi yeye ni mtu ambaye anapenda kuonyesha, labda Jux ya kupenda, Vanessa alitamani.
No, labda wewe kumbukumbu kidogo tu imekata kidogo. Mbona maisha Vanessa na Jux walikuwa wanaweka wazi zile vacations za Zanzibar wapi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hayo maisha unayoona hayo walikuwa nayo pia kabisa hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala basi la kuwapa muda, kwa sababu anavyosema hajawahi kumuona Vanessa akiwa na furaha kama vile.
Furaha iliyopitiliza kama hii unayoiona.
Yaani ya sasa hivi ya yeye na Rotimi ni level ya juu sana.
Yeah.
Lakini kwa macho ya nje ama kwa sisi tulivyokuwa tunaiona couple ya Vanessa na Jux, walikuwa wanapendana sana.
Yeah. Sure.
Labda kwa sababu pia unajua kama ulikuwa na mahusiano alafu kaja akavunjika na watu wakazungumza sana hiki na hiki na hiki, ukiwa na mahusiano mapya lazima uonyeshe wale watu kwamba huku nilipo sasa nipo katika yani hali ambayo ni nzuri kuliko mwanzo.
Yeah. Yeah.
Kwa alikuwa
So inawezekana pengine furaha anazidi kuinogesha chumvi.
kwa mkomo wa Jux ama mkomo wa nani sasa?
Kabisa inawezekana.
Sidhani bana.
Inawezekana. Kwa sababu unajua
Na by the hiyo mara nyingi huwa sio haijatokea kwa Vanessa na Rotimi peke yake.
Yeah.
Kuna mifano mingi, unakumbuka Aunty Ezekiel na ule jamaa yake alivyomsifia nini nini kwamba yani furaha yake yani hajawahi something like that.
Yeah.
Lakini mbona walikuja kuachana? So huwa ni kawaida, na mara nyingi mtu ambaye anasema hivyo, baadhi ya wengine, baadhi ya watu wanafanya hivyo kumuumiza ex, sio?
Yeah.
Lakini sasa kama unafanya hivyo ni sawa na kujitekenya na kucheka mwenyewe.
Na kucheka mwenyewe.
Kama unafanya hivyo kwa ajili ya kumuumiza mwenzio. But mimi ninavyomuona Vanessa na Rotimi naona kabisa ni upendo halisi yani.
Kutoka
Yeah.
Yani sioni au kufeki katika mapenzi yao.
moyoni.
Yani you can see, na sio kwa Vanessa tu, hata kwa Rotimi namna ambavyo wanampenda.
Yeah.
Na tuliona juzi kwenye hizi maongezi ya kuhusiana na video ya In My Bed iliyofanyika, hakumshika ule modo kabisa, na hiyo alisema makusudi sikufanya kwa sababu ya respect kwa mpenzi wake Vanessa ambaye alikuwa around, na sio kwa Vanessa sio shida kwake.
Yeah. Vanessa. Alikuwa location, yeah.
Unakumbuka niliwahi kufanya interview na Vanessa akaniambia wakati yupo na Jux alikuwa anamwambia kabisa Jux mshike huyo hivyo.
Yeah. Kuna video ya Zanzibar ile.
Kwenye ile ngoma ya Jux na Joh Makini.
Yepe?
Kuna ngoma moja alifanya Zanzibar.
Ile ngoma, yes, sijui ni wapi. Jux kamshirikisha Joh
Kuna
Yeah.
Makini.
moja kati ya video za Jux.
Yeah.
Ndio hiyo alikuwa anaizungumzia vi.
Okay, unaona?
Yeah.
So kwa KV sio issue, lakini kwa sababu Rotimi anampenda sana Vanessa akaamua kufanya hivyo kwamba hakumshika kabisa yule video vixen kwenye ile video.
Yeah.
So kwa wao naona kabisa ile furaha ambayo Vanessa anayo na ile furaha ambayo Rotimi anayo naiona kabisa ni furaha halisi.
Yeah. Halisia.
Sasa upande wa Jux bado hatuelewi kama bado anaendelea kuexperience upweke, kwa sababu hatujajua baada ya kuwa na Naika na amesema hataki tena kufanya mahusiano ya mbali, long distance relationship, kwa sababu ni mieusho.
Yeah.
Yeah.
Hatujui status yake. By the way, zile picha uliweka kipindi kile ni msichana mwingine waliokuwa vacation.
Za. Yule, hey, unajua ilitokeaje?
Yeah.
Siku ya birthday ya Jux walikuwa live Instagram.
Okay.
Marafiki zake wakaenda kumsurprise nini pale, Cyril vile vile Kamikaze alikuwepo pamoja na wale washikaji wake wengine.
Yeah.
Sasa wamefanya party pale, wamemletea keki, wamekata keki, wamekula nini, wakawa wanapanga wakati Jux hayupo kwamba birthday hii inabidi tukaisherehekea wapi, wakawa wamedecide kwamba waende Zanzibar. Sasa Jux amekuja pale wakamshirikisha kwamba bwana, tumeamua tunaenda kula bata Zanzibar.
Okay.
Jux akasema sawa, haina noma. Unaona? So walivyoenda ndo zikaanza kuonekana zile picha, Jux akiwa na Cyril, kila mtu ana mrembo wake kwenye vile viboti ambavyo wanaviendesha kwenye maji na nini.
Jet ski.
Yeah. So na nikaona vile vile Cyril aliposti kwenye account yake ya Instagram akasema kuna watu watadhani kwamba ni video shoot, kumbe haya ndo maisha yetu ambayo sisi tunaishi, unaona. Kwa hiyo sijui kama inawezekana, kama kuna uwezekano wa mtu kama Jux kumchukua mrembo tu akala naye bata ni nini, afu maisha yakaendelea. So nikaassume inawezekana pengine ni mtu wake na nini, ama Who knows that? Kwa sababu hakuna anayelifahamu hilo, au vipi?
Okay.
Mara ya mwisho kwenye show yake ile ya King of Hearts alisema ipo single.
Yeah. Oh, okay.
Ile mara ya mwisho kabisa walikuja warembo wakawaimbia pale.
Yeah.
Yaani usiku ule alisema ipo single.
Okay.
Yeah.
So zile picha zilikuwa ni Zanzibar na kwa lile bata, kwa sababu tuliona liliendelea. Baada ya pale walionekana tena kuna sehemu nyingine wako naye. Kwa hiyo maybe sijui, inawezekana ni mshikaji kama mshikaji kama mpenzi, hakuna anayefahamu hilo.
Tukua ushikaji, tunajua ushikaji, yani ile ni ushikaji tu wa karibu.
Mshikaji, hivi wewe nikuulize swali zuri, swali dogo.
Yeah. Naam.
Una uwezo wa kula bata na mdada, yani uka like menda hivyo vacay Zanzibar ama sehemu yoyote ile, bata refu kama hilo.
Vile kama kina Cyril, mko wengi vile.
No, sasa si kwani sawa na wanakuwa wote, hata akiwa room wanakuwa wote.
Sasa sisi tumeona tu mazingira ambayo wanakuwa wako wote.
Sawa, ndo anasemaje?
Vile mbona sana tu.
Inawezekana ukamchukua mdada ambaye sijui ni rafiki yake kama wanafahamiana usifahamu, kwa ajili tu ya kwenda kula naye good time. Mmeenda Zanzibar, ni sio mazingira ya nyumbani. Dar es Salaam tutasema sawa, kila mtu atarudi kwao au vipi? Wako Zanzibar au ni Mzanzibari yule dada? Tuseme ni Mzanzibari labda.
Yule. Na inawezekana, lakini sidhani itakuwa amesafiri wote. Au walikutana vile na nani yule Mkenya yule nani?
Nani? Uda.
Huda.
Alafu Uda bwana ana balaa yule.
Walikutana ile.
Nilikuwa nimeona comment yake moja siku gani sijui kwa Jux, aliandika kitu gani sijui aise, ilikuwa funny sana.
Kwa nani? Kwa Jux? Anamwambiaje? Lakini si unajua waliwahi kuwa pamoja wote Zanzibar, eh?
Yeah.
Ilikuwa
So inawezekana kwamba unajua unanipenda na mimi nakupenda, kwa hiyo wanasema ni friends with benefits, au sio?
Yeah. With benefits, yeah.
Yeah.
anayo sana hiyo.
Yeah.
Yaani hao marafiki wa faida.
Nani?
Anao wengi sana ndugu yangu.
Kwa wanapenda kucheza cheza mipira, unanitupia mimi mipira hiyo.
Si marafiki wa faida au nao?
Marafiki wa faida vipi sasa? Mimi sina mambo hayo, acha mambo hayo, nitake radhi kidogo.
Hauna marafiki?
Hamna mambo hayo bwana.
Yeah. Kwa Jux na Huda na hisi kuna kitu kama hicho.
Yeah.
Wana tu wanaelewana kisela, wakati mara moja moja wakikutana fresh.
Yeah. Unajua mimi nikwambie kitu, kwa kitu ambacho nakiona kama unavyosema inawezekana ni friends with benefits.
Yeah.
Iko hivyo. Ila sio rahisi kwa Huda kuingia kwenye mahusiano na Jux. Kwa sababu moja, watu tunajua lifestyle ya Huda alivyo.
Yeah.
Huda ya maisha yake ni headache, yani ni pasua kichwa.
Yeah, pale.
Kwa kama mwanaume utakubali kuingia pale,
Ukampenda kweli kweli yule.
ukajifanya umeingia miguu miwili umeumia. Kwa sababu unaona yeye mwenyewe post zake zinaelezea kwamba yani anajionyesha kwamba ni mtu ambaye hajali, anaweza akafanya maamuzi muda wowote ule.
Sure.
Kwa hiyo ukijifanya unawekeza hisia au unampenda sana like sijui my forever bae na nini nini, yeye mwisho wa siku itakuja kukuumiza sana, unaona?
Hivi zile picha zake umefuta ambazo ulidownload za Huda, picha kama tatu hivi ambazo juzi ulinionyesha zile.
Zanante. Huyu jamaa vipi huyu? Sasa picha za Huda za nini kwenye simu yangu? Wakati nikienda Instagram kama nataka kuziona nitaziona.
Alichagua, alikwenda kwenye page pale akachagua picha kama tatu hivi. Alafu akazisave.
No, hamna, sio kweli bwana, sio kweli.
Akanionyesha.
Lakini no, sio hivyo. Ila
Unanikataa?
sawa.
Yeah.
Sawa, acha tubaki hivyo kama ilivyo, kama yake naona unapenda kuweka mambo mtia chumvi nyingi, au sio?
Yeah.
Lakini kiukweli kama Huda angekuwa ni mwanamke ambaye ametulia, yani hana mambo hayo mengi mengi, ni mwanamke mzuri sana ambaye unaona kabisa wana match na Jux. Yani kama wangeamua kwenye mahusiano, kapawa ingekuwa ina nguvu sana.
Yeah, of course, yeah.
Alafu kingine nchi tofauti nini, kidogo wangepata fan base ya Kenya na huyu Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo wangeunganisha kidogo ingekuwa na ina power fulani hivi.
Akatumia nguvu, akatumia nafasi yake kumtengeneza, unajua. Akamshape, akawa sawa.
Yaani umbadilishe Huda? Ah wewe.
Ni ngumu.
Unafanya ni Huda Vera. Vile vichwa huwezi ukavimudu kabisa vile. Sio rahisi.
Wale maisha yao ishaamua kuwa hivyo.
Yeah.
So I think back to Jux, video yake, video nzuri sana,
Sana.
Sana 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 sana.
au sio? Shout out sana kwa Ivan na Noel, naona ndo yuko top kwenye game ya kupamba watu.
Yeah.
Ana manguo yake yale ambayo chini anaachia yale.
Yeah. Yep, yeah.
Yale ambayo wanavaa sana kina nani, kina Rayvanny.
Okay.
Ambao unavaa afu chini limeachia hivi. Mapanjabi yale.
Nadhani anaita nguo za mkupuo, anaita mkupuo style.
Anapenda kwa Noel yale.
Sema Noeli. Noeli kama unavyosema sasa hivi yupo katika kipindi fulani ambapo anafanya vizuri sana kwa sababu mastaa wote wakubwa angalia wakihitaji sijui masuala ya kuvaa, kupendeza na nini, basi chaguo la kwanza utakutana ni Noeli.
Yeah, sure, nafasi yake.
Yeah.
Tunaenda kwenye events nyingi sana tunakuta Noeli ndo amehusika kuwavalisha watu nini. Events zote kubwa ambazo zinafanyika hapa mjini unazifahamu wewe, basi Noeli amehusika. So nadhani sasa hivi ni watu wengi wamemwamini na wanapenda sana kufanya kazi na yeye, which ni kitu kizuri sana, na naona kabisa kwamba kama akiendelea kumaintain hiki anachokifanya, mengi mazuri yanakuja kwenye kazi yake mbele.
Nilimuelewa sana Kigoma alivyomvalisha Tanasha.
Ile show ya Kigoma ile, Tanasha alipendeza sana yani.
Okay.
Ilikuwa
Mlikuwa naye kumbe?
Alisafiri na
yani ndio yeye alikuwa ndo yupo anasimamia swala zima la mavazi kwa Tanasha, umeona aliua sana pale.
Okay. Tanasha akapendeza.
lakini katisha vile vile kwenye hiyo video ya Jux, vile
Yeah, sana sana.
Yeah, kaua.
ambavyo watu wamevaa humo ndani kaua sana. Ni mbunifu sana kuangalia pengine ni style gani zina trend sasa hivi kwenye ulimwengu wa fashion na nini.
Yeah.
Yeah.
Ni mtu ambaye anakwenda sana na wakati. That's why amekuwa na wini sana wateja wengi.
Iko vizuri.
Yeah, muona hivyo visu vilivyopendeza humo ndani.
Oh, wana visu tu.
Sana sana. Tunakuachia wewe sasa.
Yeah, of course.
Tuletee.
Kazi hiyo kazi imeshaisha, ishapata mfanyaji.
Au sio?
Sema hata
Yeah.
Tuletee bana.
Mr. T ameua sana mule.
Yeah, Mr.
Touch.
Tika huwa. Aha, miaka hivi karibuni kidogo Touch nafasi yake kama ilipotea hivi, lakini kwa kupitia Sio Mbaya inaonekana kwamba he still got it.
Iko vizuri sana.
So combination nzuri, Ivan director, video, wimbo Jux, stylist pamoja na wengine wote ambao wamehusika kwenye hiyo video.
Noeli. Yeah.
Una mtazamo gani kuhusiana na video ya Sio Mbaya yake Jux? Ipo kwenye description hapo, link yake. Bonyeza na wewe vile vile uitazame kama hujaitazama, tuambie umeonaje, au sio? Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors, tunarejea tena kwenye recap ya mwisho.